Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa niko na Mkaraboko, tunaenda kudadavua timu zetu mbili, Simba na Yanga. Tunajua wana michezo ya kimataifa, mmoja CAF Confederation na mwingine klabu bingwa barani Afrika. Tunaanza na wekundu wa Msimbazi Simba. Muda huu ambao naongea na ndugu yangu Karaboko, wako Tunis wakijiandaa dhidi ya CS Sfaxien. Karaboko, mambo Kwema kabisa.
Papo poa, nakwaje? Kwema, niko fresh.
Tuanze hapa. Simba Sport Club uliona walivyocheza na CS Sfaxien, mchezo uliotamatika hapa dakika za jioni, Simba Sport Club wanapata ushindi wa bao 2-1. Unaiona Simba Sport Club na mabadiliko ambao wako nao katika mchezo wa Jumapili?
Sina shaka, japo watu wengi Simba wanaiona kama ina kiwango cha kubangaiza. Inacheza isifurahishe watu, lakini kwa kiwango kile kile cha Simba cha kubangaiza bado wana nafasi dhidi ya Sfaxien kwa sababu Sfaxien licha kufukuza kocha Santos, kwa maana mechi hii haitakuwa nyepesi sana kwa Simba, watakuja na morali nyingine, hali nyingine, na matokeo ambayo wameyapata mabaya kwenye ligi yao baada ya kufungwa na Simba hapa, wamepoteza michezo mitatu mingine kwenye ligi, licha ya mchezo wa mwisho waliopoteza ni kwa dhidi ya Tunis. Nadhani Simba nawaona wanaweza wakafanya kitu tofauti, japo mchezo ni mgumu. Kwa nini? Kwa sababu moja, Sfaxien wanaweza wakapata chachu na hamasa kwa kuwa na mwalimu mpya kwenye timu na kutaka kuthibitisha tofauti kwa management. Unajua wachezaji na kocha wote wanaajiriwa. Dhamira ya management ni kuona wote wanaihudumia timu. Sasa wakiona timu haijawa na muunganiko mzuri wanapofukuza kocha, maana wachezaji wanakuwa wao wakati wa kujiuliza, anapokuja kocha mpya tujitoe, tuongeze timu nguvu. Sasa huu mchezo unaweza kuwa na sura tofauti. Sfaxien, moja ya kitu ambacho kinawaangusha ni timu ambayo ina wachezaji wazuri lakini sio wakomavu. Lakini sio wakomavu kwa maana ya uzoefu wao kwenye michuano ya kimataifa, hali ya ushindani wao ukinasibisha na baadhi ya wachezaji wa timu ya Simba ambao wamekuwa na uzoefu mzuri na kucheza michuano hii katika hali ya uzoefu. Unajua uzoefu kuna wakati mwingine unaamua sana matokeo kwenye michezo ya kimataifa kama hii. Hilo la kwanza. Lakini pili, moja kitu ambacho nakiangalia kuelekea mchezo huu ni Simba kwenda na nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio inaweza kaenda kuamuru mechi. Na faida nyingine ya Simba ambao wataipata katika mchezo huu ni kitendo cha Sfaxien kukosa mashabiki. Simba inaweza ikawatia nguvu, kwa sababu moja, mashabiki wana nafasi kubwa sana hata kuliko furushi la fedha ukiliweka mezani. Mashabiki wanaweka hamasa ya moja kwa moja kwa wachezaji kwa kuhamasisha, wanakuwa vibrant kwa sababu wanawashangilia, wanawatia nguvu na vitu kama hivyo, kitu ambacho Simba kingewapa nafasi ya kuwa makini mara mbili zaidi. Lakini sasa hivi wanaweza kaja na ule umakini wa daraja ya kawaida, kwa sababu nyuma hawana kelele za mashabiki wao, isipokuwa watakuwa wanaangalia nidhamu ya kucheza mchezo. Kwa hiyo unagundua ni mchezo mwingine ambao Simba wana nafuu sana kimazingira, lakini wana ushindani sana kimpango wa mechi kwa hawa Sfaxien. Hicho ndio kitu ambacho nakitazama kuelekea mchezo huu.
Pengine Simba Sport Club, Elie Mpanzu kama taratibu zikikaa sawa, anaanza kutumika kwenye kimataifa. Watu wengi sana walikuwa wanatamani kumuona Elie Mpanzu, wamemuona ndani, lakini kimataifa wanamuona.
Elie Mpanzu sina shaka ni mchezaji ambaye anaonyesha ana kitu anaweza kukifanya kwa ziada Simba. Lakini Mpanzu ni mchezaji anatakiwa asubiri Simba apate moto. Mpanzu ni mchezaji ambaye anatakiwa asubiriwe Simba apate moto. Mpanzu anapewa nafasi Simba, lakini bado ni mchezaji anaonekana hana game time sana. Kwa hiyo anahitajika kupewa muda, na wala Mpanzu sio tatizo linaloenda kutatua Simba. Na kinachomsumbua Mpanzu, anataka kutumia nguvu kuadhirishia Simba kile alichokuwa anakihitaji kwake watakipata. Na ndio kipindi ambacho kinaonyesha Mpanzu anahangaika uwanjani. Mpanzu anahangaika uwanjani, anataka kulazimisha kitu ambacho Simba walikuwa wanakisubiria kwake wakipate, na hicho kitu kwa sasa hivi hakionekani haraka, kwa sababu Mpanzu bado hachezi kwa muunganiko vizuri na wachezaji wengine wa Simba. Kwa hiyo kwenye mchezo huu anao mchango wake ambao tunaweza tukauona, lakini nadhani pia inahitaji muda zaidi kumuona Mpanzu akiwa bora zaidi na Simba kuliko ambavyo Simba inataka kumuona Mpanzu akiwa bora.
Pengine Simba Sport Club kwenye michezo ya hivi karibuni wamekuwa wakitumia sana set pieces, kana kwamba kuwa na uhaba wa utengenezaji wa nafasi, free opening game.
Sitaki kusema hivyo. Set pieces Simba wanazozitumia zinatokana na aina ya mitindo ya mechi zinazocheza nyumbani. Hapa nyumbani Simba wakitumia set plays ni kwa sababu hapa nyumbani watu wanaihofia sana Simba kwenye ushambuliaji, ndio maana inakuwa inapata wakati mgumu. Na wakati huo ushambuliaji unakuwa Simba ikiwa inalazimisha mashambulizi inapata set plays. Set plays ni aina ya magoli ambayo yanapatikana kwenye timu nyingi na imekuwa ni mtaji mkubwa, kwa sababu kulingana na michezo ambao wapinzani wanacheza dhidi yako.
Lakini niseme tu set plays za Simba zinatokana na vile wapinzani wanavyoihofia Simba. Kwa hiyo wanajilazimisha kuja kufanya makosa ambayo yanafanya ipatikane mipira ya kutengwa ambao Simba wanaitumia vizuri sana, nao ni faida kwao kwamba wanajiandaa kushinda kupitia magoli ya mitindo yote. Kama wanakukosa kwenye free flowing attacks, kwa maana wanakushambulia huru, wanaweza wakakufunga kwenye mipira ya kutenga, ukizalisha wao wanaifufua. Hiyo ni faida nyingine ya timu iliyoimarika.
Pengine Mwalimu Fadlu, kwenye mechi za kimataifa kipindi cha kwanza imeonekana timu inacheza vizuri, lakini kipindi cha pili timu inakuwa chini. Watu wengi wakaenda mbali wakasema kuwa Mwalimu Fadlu ana uhaba wa mbinu kwenye mechi za kimataifa.
Hapana, hapana. Ni kwa sababu nafasi nyingi wachezaji wa Simba wengi bado wanabangaiza bangaiza. Wanabangaiza. Kwa maana uwezo wao wa kulingana lingana. Sasa mtu mwenye uwezo wa kulingana lingana, hata mwingine anaingia kwenye flop, maana akija mwingine haongezi kitu kikubwa kwenye timu. Ndio maana kocha unakuta anafanya rotation kubwa, lakini pia huoni ubora mkubwa sana kwenye timu kulingana na wachezaji ambao viwango vinalingana lingana. Wameshindwa kupata wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana, wanaweza kuisaidia timu. Hicho ndio kitu ambacho kwa Simba Sports Club kinakuwa. Lakini faida ya kocha Fadlu Davids kupitia viwango hivyo hivyo vya wachezaji wake wanavyolingana lingana, bado wamekuwa na nafasi ya kucheza kwa faida ya timu. Ndio maana unaweza kuona Simba imekuwa na matokeo haya tunayoona sasa.
Pengine twende kwa Young Africans ambao wana kibarua dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mchezo utapigwa Jumamosi hapa kwa dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans sasa hivi gusachia, unaona ikienda kufanya kazi kwenye mechi za kimataifa. Ndani imefanya kazi kwa asilimia kubwa, sasa ni kimataifa gusachia.
Gusachia ni kitu kizuri, lakini Young Africans mechi na TP Mazembe hawashindi kwa matamanio. Wajiandae kupambana. Mechi ni ngumu, hawatoshinda kwa matamanio. Wajiandae kupambana. Yanga hawatoshinda kwa matamanio. Wajiandae kupambana. Mechi hii ni ngumu kwenye mazingira, mahitaji na wakati ambako timu zinashindana. Mechi ya TP Mazembe na Yanga kule DRC, ushindani wake, ubora wake haufanani na mechi yote Yanga ambayo amecheza hapa baada ya mechi ile. Japo mafanikio ya Yanga ya matokeo waliyopata sasa yanaweza kuwa ni chachu kuimarisha timu yao zaidi kuelekea mchezo ule. Mechi hii ina ugumu kwa sababu timu zote mbili zimecheza pamoja, zimefuatiliana, zinafuatiliana mpaka kuelekea mchezo. Kwa katika mechi ambayo kila timu inamjua mwenzake ni mchezo huu sasa. Yanga hawakubaki vivyo, walikuwa wanaendeleza ujasusi dhidi ya TP Mazembe. Mazembe hawakubaki vivyo, walikuwa wanaendeleza ujasusi dhidi ya Yanga Africans. Kwa mechi hii sio mechi ya kushinda kwa matamanio, inahitaji kujipanga na kushindana. Mechi hii ina uzito wa pekee kwa sababu timu zote mbili zinategemea mechi zifasiri mwendelezo wao kuendeleza kushindani ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu TP Mazembe ana alama 2, Yanga alama 1. Yanga huu mchezo wanacheza nyumbani, ipo nguvu ya mashabiki. Lakini TP Mazembe wanafahamu wanacheza away, hawana nguvu ya mashabiki. Wanafahamu ugumu waliopata mechi ya kwanza na makosa waliyofanya ambayo yalitokana na kukosa utulivu wa kisaikolojia uliowafanya wao wakaruhusu goli dakika za mwisho kufungwa. Wao walishusha tempo ya game wakafungwa. Maana yake mechi hii watakuwa wapeleke tempo juu, washajua wanacheza na timu ambayo inapambana muda wote kwenye mchezo. Sasa tayari mechi inakwenda kuwa na sura ngumu. Kwenye matamanio kila mmoja anaiona nyepesi, lakini kwenye ushindani hii mechi ni ngumu sana. Hii Yanga Africa dhidi ya TP Mazembe Club. Na sote tunatamani Yanga ashinde, lakini inabidi tujue Yanga anatakiwa ashinde kimkakati zaidi kuliko matamanio.
Pengine Young Africans hivi kwa hivi karibuni naona wakiwa wanacheza stili yao uchezaji kama inabadilika hivi, manake mwalimu anafanya rotation kubwa sana, na hii kwa mwalimu German Machine, soka la Kijerumani imekuwa ikimsaidia kwa namna moja au nyingine. Na hapo hapo kwa TP Englebert Mazembe hajacheza takriban wiki mbili, kana kwamba uongozi wa TP Englebert Mazembe umefanya wachezaji wawe na uchu na mpira.
Hapana, kuto kucheza kuna nafasi yake, lakini kubwa kocha Siadi kaifanya Yanga inabadilika, na hayo mabadiliko ndio yanaleta jeuri watu kuamini Yanga itakuwa bora zaidi, na hatuna mtu anayekataa kwamba Yanga iko bora zaidi, lakini shida ya mechi sio ubora, ni nidhamu ya kucheza mechi husika ndio kitu muhimu. Nidhamu ya kucheza mechi sio uoga. Nidhamu ya kucheza mechi ni kumdhibiti mpinzani na mipango yako na wewe kutekeleza mipango yako. Umdhibiti mpinzani na mipango yake na wewe utekeleze mipango yako. Sasa unaitekelezaje? Ni utayari wa wachezaji, kuelewa maelekezo ya coach na kuangalia faida ya mchezo na kuamua mchezo wakati unachezwa. Hilo ndio eneo pekee ambalo nadhani na kuliangalia kwa ukubwa.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.